Tupo na mbunge wa Nyamagana, Mheshimiwa Mabula. Mheshimiwa Mabula, habari yako?
Naam brother, salama sana, habari za kwenu?
Poleni kwanza na safari ndefu ya kufika hapa, lakini pia hongereni kwa kuja kusupport timu yenu.
Tunashukuru Mungu kwa kweli, safari ilikuwa ndefu kutoka Dar es Salaam Tanzania kupitia Addis Ababa mpaka kuja Cairo, sio safari ndogo, lakini tumefanya hivi kwa sababu ya mapenzi na nchi yetu. Tumefanya hivi kwa sababu tunaamini kinachokwenda kutokea Cairo katika mashindano haya ya AFCON 2019. Baada ya miaka 40 tunakuja kufanya maajabu mengine ya kimpira. Na hii ni kutokana na imani tu tulionayo kwamba tuna timu nzuri, ina wachezaji wazuri, wachezaji bado wachanga, wanayo nia, lakini pia ni wachezaji ambao wanatamani kufanya mabadiliko. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunalitegemea sana na tunaamini tutafanya vizuri leo. Jambo kubwa utafahamu, tulikuwa tunaongozwa na Mheshimiwa Spika tulipokwenda kuzungumza na wachezaji, na lengo kubwa la kwanza ilikuwa ni kukutana na wachezaji, lakini lengo la pili ni kuwatia moyo, na kwenye kuwatia moyo pale waone wingi wetu tulivyotoka. Sisi wabunge, kwa tafsiri ya ubunge ni mwakilishi. Kila mmoja, tuko wabunge zaidi ya 50 hapa, kila mmoja anawakilisha kundi la watu wengi. Peke yake ukichukulia Nyamagana kuna wakazi zaidi ya 420,000 wanaolala. So wote hawa mwakilishi wao ni mimi. Sasa wanakwenda mpaka milioni wakati wa mchana. Kwa hiyo watu hawa unapokuja hapa kama mbunge, manake ni kwamba tuwaambie tu tumebeba mzigo wa wananchi ambao wana matamanio ya kuona mafanikio yenu. Kwa hiyo tumewasihi tu wajue kwamba tuko hapa kwa ajili ya taifa, tuko hapa kwa ajili yao, lakini kubwa zaidi kuwatia shime ili waweze kufanya vizuri. Na tumehakikishia hata tutakapokuwa uwanjani, mshangiliaji au mshabiki ni mchezaji namba 12. Kwa hiyo sisi tutakuwa namba 12 leo kuhakikisha mpira watakaocheza, support watakaoipata inatoka kwetu na kwa Watanzania wengine wote ambao wamepata nafasi ya kuja hapa. Kama unavyoona, bahati nzuri tuko hapa The Blue Radisson Hotel, tumefikia Watanzania wengi na wengine wote wanafikia hapa, wageni wanafikia hapa, ninyi wenyewe mmetukuta hapa. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa kweli kama nchi, kama taifa. Unaona Zimbabwe juzi washabiki wao wamekuja na ndege, washabiki karibia 260 na wamemaliza mechi wakaondoka, na watakuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo bado hata sisi tuliokuja leo kuna wabunge wengine watakuja, ni sehemu ya masa ya mchezo.
Mimi ni Mheshimiwa Machano Othman Said, ni mbunge kutoka Zanzibar ambaye anawakilisha Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Tumefika juzi kwanza hapa Cairo na tumekuwa na ratiba nyingi tu katika kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri katika mechi ya leo na Senegal. Jana asubuhi tulikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa, tumeenda tumeongea na wachezaji na tumewapa moyo kwamba wanaweza wakafanya vizuri kwa mechi hii na mechi zijazo.
Morali ya wachezaji ikoje?
Tumeona iko juu. Tumeona iko juu na hatukuona tatizo lolote kwetu sisi. Ingawa tulivyoenda captain alikuwa yuko kwenye pre-match meeting, hatukukutana naye, lakini wale ambao walikuwepo pale walikuwa wako vizuri na tunatarajia kwamba leo watacheza, watajitoa ili tupate matokeo mazuri kama ambavyo nchi nyingi za East Africa mpaka sasa zimepata matokeo mazuri ya kuridhisha.